E bwana, Dulla Makabila ameacha watu wengi sana mdomo wazi baada ya kuweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram kutokana na maneno ambayo ameyazungumza katika posti hiyo. Kwa mujibu wa Dulla Makabila bwana, kuna lifestyle ya msanii mwenzie ambaye anafahamika kwa jina la OMMY DIMPOZ, ambayo yeye Dulla Makabila imeonekana kwamba imekuwa ikimvutia kwa muda mrefu na sasa hivi ameamua aishi kama msanii huyo. Yani kwamba Dulla Makabila bwana amevutiwa sana na lifestyle ya OMMY DIMPOZ kiasi kwamba Dulla Makabila bwana ameamua na yeye pia aishi maisha ya OMMY DIMPOZ, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba OMMY DIMPOZ bwana ni msanii ambaye yupo katika industry kwa muda mrefu, lakini kwa muda kidogo amekuwa sio mtu ambaye ana release ngoma mara kwa mara, lakini maisha yake ni mazuri, yani ana ball japokuwa ha release ngoma back to back kama wasanii wengine. Sasa kutokana na hilo basi, Dulla Makabila amekuwa very inspired na hiyo lifestyle, na kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba sasa hivi bwana nakwenda kama OMMY DIMPOZ, sitoi nyimbo na ninaishi maisha mazuri, alafu akaweka pale emoji ya kucheka. Na ni kitu ambacho kiukweli kimewaacha hoi watu wengi sana kuona kwamba Dulla Makabila bwana anataka kuishi kama OMMY DIMPOZ, kwa sababu OMMY DIMPOZ tunamfahamu kama msanii, lakini sio mtu wa kuachia ngoma mara kwa mara, lakini maisha yake tunaona ni mazuri. Sasa Dulla naye pia anataka aishi hivyo. Sasa sijui yeye atategemea vyanzo vipi vya fedha, kwa sababu OMMY DIMPOZ tunafahamu kwamba yeye alikuwa akifanya kazi na hisi, sijajua kama sasa hivi bado amerudi kazini, kwa sababu kuna issue ilitokea hivi karibuni, lakini tulikuwa tunafahamu kwamba OMMY DIMPOZ alikuwa na kitengo katika kampuni kubwa tu hapa Tanzania, kampuni inafahamika kwa jina la GSM, ambapo Ommy alikuwa yeye pale anafanya kazi kama head of creative department, bwana, na ndio kitu ambacho kilichokuwa kinamuingizia fedha bila hata ya yeye kuonekana akiwa na pilika pilika za mziki, lakini kutokana tu na wasfa ambao alikuwa amepatiwa, mambo yake yalikuwa yanaenda fresh tu daily. Tunamuona na kwa pipa, tunamuona na ball na kina Cristiano Ronaldo, LeBron James huko Marekani, na kuvaa designer clothes na magari ya Kinyamwezi anayapush kama kawaida bila hata kufanya kazi ya mziki, kwa sababu alikuwa na hiyo kazi. Sasa je, Dulla Makabila anataka kuishi kama OMMY DIMPOZ, yeye ana kazi nyingine kama hiyo, au anategemea kwamba yeye pesa ata finance vipi hiyo lifestyle ya OMMY DIMPOZ wakati yeye bila tunafahamu kwamba yeye ni msanii tu? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.